Je, ni sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto ama sio sahihi? Sasa hili ndio swali tunaenda kulijadili leo katika kilinge cha wanaume. Nikuulize tu wewe kama mwanaume, unadhani ni sawa ama unaweza kumuoa mwanamke mwenye mtoto ama uwezi? Lakini hata kwa wewe mwanamke, unadhani kwa nini wanaume wengi wanasema hawawezi kuoa mwanamke mwenye mtoto? Sababu ni ipi? Wako sahihi ama hawapo sahihi? Mimi naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Kilinge cha Wanaume. Twende huko sasa tukapate majibu. Wanaume wenyewe wanasemaje? Ni sawa kumuoa mwanamke mwenye mtoto ama sio sawa? Twenzetu. Ndoa za masingle mothers zinadumu.
Ndoa ya
Anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa mwanamke mwenye mtoto, lakini ndio huyo huyo mwenye tabia njema.
Mwalimu.
Karibu sana.
Igwe, Igwe, Igwe. Karibu sana mwalimu.
Bwana, karibu sana bwana.
Bwana, shukrani.
Karibu sana bwana.
Karibu sana mwalimu.
Leo kuna mambo mazito sana.
Bwana.
Naona na leo katika kilinge bwana mmeniletea na mwanamke.
Sahihi kabisa.
Yupo mama yetu hapa tuko.
Unajua si hatuna mipaka, si hatuna mipaka.
Mmeniletea na mwanamke.
Kabisa.
Sahihi kabisa.
Kama nilivyokuahidi bwana, safari yangu ilikuwa kwenda katika kilinge cha wanaume na tayari nishafika, na leo amenisurprise katika kilinge cha wanaume. Kuna ugeni hapa wa mwanamama huyu. Kuna madini mengi sana leo tutapata katika mada yetu. Nikukumbushe, mada inasema hivi: je, ni sahihi kumuoa mwanamke mwenye mtoto ama sio sahihi?
Yeah.
Sasa leo tutapata ya majibu kutoka kwa wanaume wenyewe, na leo mwanamke akiwemo ndani. Mimi naitwa Mombe Crispin, baki na mimi hapa hapa tuweze kujua ni sawa ama sio sawa. Kwa nini sio sawa? Kwa nini ndio sawa? Umeona mada ya leo jamani?
Karibu sana. Bwana, kabla hatujaanza kuongea kitu chochote, mwekee mwalimu kwa dhati.
Aonje kwanza ukali wa leo.
Karibu.
Eh
Mwekee.
Najua
bwana, asanteni ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana.
Hapa mimi ninapopapenda ndo hapo.
Hapa ni nyumbani.
Hamna uchovu.
Hapa hivi hapo.
sijakaa eke mwanankawa.
Weka tu.
Ona leo mambo leo ya ndo mambo nayotaka.
Weka tuanze.
Basi tosha tosha tosha.
Ah, sana.
Sababu watu wamezoea sana. Ah, bwana mwanamke mwenye mtoto sijui sio mwanamke sijui nini. Wewe amekwambia nani?
Ah,
Kakwambia nani?
Sahihi kabisa.
Sasa twende na staili yetu, twende na staili yetu.
manake
Kwanza nataka kujua ni wangapi leo katika kijiwe chetu hichi ama katika kilinge chetu cha wanaume wanasema sio sawa kuoa mwanamke mwenye mtoto.
naam.
Kwangu sasa.
Wawili.
Wewe muuza kahawa bana vipi bana?
Na wangapi wanasema ndo sawa? Na wangapi wanasema sawa?
Kwangu mimi naona ni sawa.
Yaani mtu anaweza akamchukua mwanamke mwenye mtoto na maisha yakaenda.
Sawa, sawa, tulia. Sisi hatutaki kuongea sana. Tunataka kuongea kwa point.
Sahihi kabisa.
Tuweze kujua ili hata watu wanaotutazama sasa wajue. Yule anayesema sio sawa kuoa mwanamke mwenye mtoto, kupitia nyinyi mnaosema ndio sawa, leo ajifunze na kesho akaoe mwanamke mwenye mtoto. Na yule anayesema ni sawa kuoa mwanamke mwenye mtoto, naye pia ajifunze aseme okay. Sioi mwanamke mwenye mtoto.
Sahihi kabisa.
Si ndio? Sasa labda nikianza na upande ambao mnasema ni sawa kuoa mwanamke mwenye mtoto, si ndio?
Yeah.
Ladies first.
Ladies first wanasema sahihi.
Si ndio? Unadhani hii dhana imekuwa kubwa sana kwa wanaume? Wanaume wengi wanaogopa kuoa mwanamke mwenye mtoto. Kwa mawazo tofauti tofauti, si ndio?
Ndio.
Nataka kusikia kutoka kwako. Unadhani kwa nini sio sawa wanaume kufikiri kwamba kuoa mwanamke mwenye mtoto ni kujiharibia?
Nashukuru, nashukuru sana. Kuna wengi wao wanasema kwamba kuoa mwanamke aliyekuwa na mtoto si sawa kwa sababu yaani wanaume waliokuwa hawana watoto wengi wao wana kama ile wana tabia za kukaa maskani, wakasema bwana, ukioa mwanamke mwenye mtoto utakuwa kama umejishusha hadhi, au ukioa mwanamke mwenye mtoto utakuwa una majukumu. Yaani wao ndo katika akili zao wanajua hivyo, lakini la, si sawa.
Sasa
Kwa utashi wangu mimi ninavyoona ndio iko hivi, yani wana kama ile yani kusikiliza maneno ya kuambiwa.
ndio. Ndio.
Wanakuwa hawajaingia kwenye.
Sasa nataka wewe utuambie. Naweza nikapata faida gani nikioa mwanamke mwenye mtoto? Ama unawahakikishia ni sawa kwa namna gani kwamba ukioa mwanamke mwenye mtoto zile hofu zenu zote sio za kweli, hizo ni hofu tu, haitotokea hivyo?
Kwa kweli ukioa mwanamke mwenye mtoto, cha kwanza kwamba akili yake inakuwa imetengemaa.
Yes.
Ni kweli kabisa.
Cha pili anakuwa yani hawezi wakafanya ujinga, kwamba anajua kwamba mimi niko hapa kwa mambo mawili.
Yuko machua.
Cha kwanza mimi niko hapa kwa ajili ya mwanangu, ili mwanangu apate huduma nzuri na apate baba bora.
Ni sahihi.
Na cha pili anajua kwamba mimi hapa inabidi ni focus vipi ili mradi kwamba huyu ni mume wangu ni mwendo vipi na huyu ni mtoto wangu mimi ni mwendo vipi.
Sahihi kabisa.
Kwamba hiyo ni yani ni sawa mtu kuwa na mwanamke mwenye mtoto, pia changamoto iko nzuri zaidi kuliko kutokuwa na mtu mwenye mtoto.
Mwenye mtoto tayari anakuwa ameadvance
Ehe.
Yeah.
kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi.
Sasa kumkazia nikibaki upande huu kwanza wenye watoto.
Mnakazia mawazo yenu kwa namna gani kwa mwanamama hapa aliyoyasema?
Sahihi. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi hiyo point nilikuwa naweka katika dhana mbili ya kuwa na mwanamke ambaye mwenye mtoto.
Ndio.
Na hizo dhana mbili nadhani dhana moja inaweza ikawa ndo watu wanaichukulia kama silaha ya kufanya hiyo point iwe strong.
Ndio.
Dhana ya kwanza, unaweza kuwa na mwanamke mwenye mtoto lakini mwanamke katoka kwenye ndoa. Sawa eh?
Yaani ana mtoto na katoka katika ndoa.
Kapata watoto akiwa kwenye ndoa, kaachika, kaja kwako wewe.
Ehe. Kaja kuiwa
Hiyo ya kwanza. Ya pili, binti wakati anakuwa, sawa, kapata mtoto lakini hajafanyaje? Hajaolewa. Na hiyo ndio dhana kubwa ambayo sisi vijana wa kiume tunaichukulia kuona kwamba sio sahihi kumpata mwanamke mwenye nini? Mwenye mtoto.
mwenye mtoto.
Mtoto.
Tunaashumu kwamba yule binti kapata mimba nje ya ndoa ni muuni. Sio, umeelewa?
Kwa maana watu washachezea chezea sana, washakoroga.
Washachezea sana, ehe.
Wanaume sio imagination.
Yeah.
Sawa?
Eti mkoko. Kwa maana huku kishachakazwa, game inaanza 1-0.
Sahihi. Sahihi. Sasa kwa kukazia hiyo pointi, wengi wetu au wengi wa
Ndio.
Hizo ndo kauli zinawapotosha.
wanaume inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Tunaashumu kwamba huyu kazaa na mtu fulani, cha kwanza atakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo pia inaingia na issue ya nini? Ya wivu. Tusiende mbali sana. Turudi pale pale kwenye main point.
Ndio.
Sawa? Mwanamke ambaye mwenye mtoto na msupport dada yangu pale, point yake aliongea kwamba tayari anakuwa yuko mature.
Yes.
Sawa? Kwamba mimi na mtoto. Sawa? Hata kama nimepata mwanaume mwingine, lazima nipambane mimi kama mimi, sawa? Kusupport au kumsupport huyu mwanaume alee familia na amlee nani? Mtoto wangu. Kama unavyojua sasa hivi maisha yalivyokuwa magumu. Wanaume wengi ambao wameoa wanawake wenye watoto wamefanikiwa pakubwa.
Wamefanikiwa pakubwa sana.
Kwa hiyo
Yaani ambaye umeoa mwanamke ambaye ana mtoto sio wako.
Ndio.
Mafanikio yanakuwa ni makubwa sana.
mafanikio yanakuwa ni makubwa kwa sababu mwanamke anakuwa na hasira zaidi kwamba nipambane nimsupport huyu mwanaume ili na yeye apate motisha ya kumlea nini
Ili
Pambania familia.
mwanangu.
huyu mtoto.
Kwa mwanamke mwenye mtoto anakuambia yaani umeoa mpambanaji.
Sahihi.
Yaani kwamba maisha yako wewe kutoboa upo karibu na kutoboa. Sawa. Kwa nini wewe kuoa mwanamke mwenye mtoto tayari na mwanaume mwingine kwako ni shida? Ikiwa tayari umesikiza pointi hizi za watu bwana wamekushawishi ni vizuri, wewe kwa nini bado hutaki?
Kwanza hawajanishawishi. Kwa maana gani? Hata ukisikiliza kwenye maelezo yao, wanaenda mbele, wanarudi nyuma. Hapo wanaporudi nyuma, hapo ambapo wanaweka doubt ndo ambako sisi tumesimamia. Na kama tunavyojua, wasiwasi ndo akili. Wasiwasi ndo akili. Sheikh, ukimuoa mwanamke mwenye mtoto ni changamoto sana.
Changamoto gani?
Ni changamoto sana.
Bwana, wanawake wenye watoto mnaleta changamoto.
Sasa nisikilize.
Hawa vijana wanaendeshwa na mambo ya mtaani, stori za maskani.
Changamoto inakuja wapi? Changamoto inakuja wapi?
Ndio, waambie sasa changamoto hizo.
Yule mtoto ana baba yake.
Ndio.
Ehe.
Na kama unavyojua wazazi hawaachani.
Ah, sio kweli.
Sio umeelewa? Hiyo tuko tayari,
Sio kweli.
Jamaa, wala amemtomana kabisa.
tukubali. Sio kweli. Na huo ndo wasiwasi wetu sisi.
Sio kweli.
Hayo ni mambo ya maskani, watu wamekaa
Ndio ukweli, kwani sisi
Ndio
maskani.
tunaishi?
hicho.
Sisi tunaishi.
So ndio uhalisia.
Hizi ni stori za mitaani.
Yaani ndio hicho.
Sisi tunaishi mtaani.
Kabla hujaendelea kwenye mada yako, anasema wazazi hawachani.
Ehe. Ndio.
Tunafikiri bondi ya baba mama ni bondi inayovunjika.
Haiwezi kufa. Haiwezi kufa.
Hawachani kwa
Kwa namna ipi?
Kwa
nadharia gani?
Bwana,
nani gani?
Kwa namna yoyote
Kwa nadharia gani?
Kwa namna ipi?
ile.
Sio
Kwa nadharia gani?
Kwa sababu hata kwenye mahusiano kitu ambacho kinafanya watu wawe pamoja ni mawasiliano.
kweli.
Na wale mtoto ndo anayewaunganisha.
Sahihi.
Hapana.
Sasa wanafanya mawasiliano kwa ajili ya mtoto?
Kwa hiyo kuwasiliana sasa kama mtu anakulelea anatuma matumizi ya mtoto.
Hapana. Mhm.
Si umeelewa?
Yale
Ngoja.
Anakupa kitu ambacho wewe unakihitaji.
Ah ah.
Haya, siku akikutaka wewe mwenyewe unaweza ukamkataa au akikwambia au kwa
Hapana.
Sasa hapo
mfano akikutengenezea mazingira.
Ah ah.
inakuja kwenye akili ya
Huo ndio uhalisia.
Hapo
mwanamke.
Mwalimu, ngoja mimi nimwambie.
sivyo.
Ngoja mimi nimwambie.
Mhm.
Katika faida kubwa mwanaume unaoipata kuwa na mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Yaani hata awe na mawasiliano ya karibu kiasi gani, hata huyo jamaa anakaa hapo hapo.
Ndio.
Swala kubwa la kwanza ni maturity ya akili yake.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu yule mtu mpaka mwanamke anakuwa naye mbali, maana yake
Hisia haina maturity. Mwalimu.
Kamua.
yule mwanaume ameshindwa kumlea mtoto au kashindwa kumlea mtoto na mama mwenyewe,
Yaani ndio.
Je,
au kashamuonyesha tabia ambazo zimemfanya aumie kihisia.
Ngoja
Mfano, subiri.
Tumsikilize ndugu yetu.
mfano kiongozi. Umesema maturity ya mtu. Kama zinapigwa simu saa 5 usiku, saa 4 usiku.
Akiwa anapiga kwa lengo la kusema nataka kuwasiliana na mtoto, utaruhusu jambo hilo?
Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 mtoto gani unataka kuwasiliana naye?
Sasa sikiza. Sasa nisikize.
Wasiwasi gani?
Yaani hapo ni maelewano baina ya mwanamke na mwanamume. Haiwezekani kwamba mfano mimi najijua kwamba nimeolewa na mtoto nishatoka huku nyuma na mtoto wangu. Kwamba haiwezekani kwamba mimi nimpe kwamba yule mume wangu wa zamani kwamba mimi anipigie simu muda wote anaotaka yeye kuuliza kisa mtoto.
Mimi sina mtoto mwingine mwanaume aliyokupa mtoto.
Mtoto wangu ndio huyo.
Mtoto wangu huyo huyo.
Hapana.
Mwanamke ambaye yuko maturity, ambaye anajua kwa nini niko mbali, kwa nini mtoto wangu anapata shida, kwa nini maisha yangu leo yako hapa. Na huyu hapa rafiki yangu Kasimu ameniweza kunikubali mimi hapa kama mwanamke mwenye mtoto, na akaweza kuingia kwenye mahusiano na mimi na akaamua kuwa na mimi. Hawezi kupokea simu saa 5.
Sitakuwa na amani katika maisha ambayo
wameumwa ile kwenda hospitali. Hivi vipi mtoto kaumwa ile ndio.
Ngoja niwaambie.
Oya, kivuruge kaingia.
ndio
Wanachana.
Ngoja niwaambie.
Yaani wanachana.
Ngoja. Hebu sikiliza. Ngoja niwaambie.
Subiri, aongea je.
Katika kitu ambacho mwanamke huwa wanawake wengi wenye watoto wanajifunza.
Ndio.
Yaani katika kitu ambacho wanajifunza ni kuto kurudia kosa.
Sahihi.
Yaani hilo ni swala ambalo wanawake wenye watoto wanajifunza sana.
Kweli.
Na mkae mkijua na msimuone mwanaume ni mjinga anapomchukua mwanamke mwenye mtoto, kwa sababu anajua yule amejua nini maana ya maisha, nini maana ya ndoa, nini maana ya mahusiano.
Hapo hapo. Nasikiliza.
Yaani hebu subirini. Mwanamke kuongea na wewe saa 5 kwa mwanaume mwenye akili inaweza ikawa sio issue. Mtoto wangu mzima ndio huyu hapa mwongea
sawa. Kulala napigiwa simu na mwanaume.
Nakwambiaje, kwa mwanamke ambaye yuko makini na kwa mwanaume mwenye akili kuongea na wewe saa 5 inaweza ikawa sio kesi.
Hayo maongezi, hiyo simu ikishapigwa saa 5 usiku.
Yes.
Hayo maongezi mimi atakuwa ananihusu.
Lakini subiri kwanza. Lakini hebu
Mazali mimi nakumiliki wewe.
Mimi mwalimu, hebu nisikilize.
sina
Mwanamke yupo hapa, nisikize. Mwanamke yupo hapa. Nyinyi mmeuliza swali kwamba ikipigwa simu saa 5 utapokea ama jambo linaendaje?
Nisikilize.
Huyu hapa anaongea.
Mfano kwamba mimi naenda yani mpaka nimekubali kuolewa kwanza na mwanamume mwingine.
Ndio.
Kwamba najua nachoenda pale nakijua kitu changu maalum, naenda kufanya kitu fulani. Mmenielewa? Sio kwamba kuchuma.
Ndoa.
Sina ndoa. Kwamba mimi nitajua yule bwana lazima nimwambie. Bwana mimi ninaolewa lakini tafadhali lazima nikuwekee mipaka.
Sahihi kabisa.
Yaani mipaka hiyo lazima.
Msikilizeni, anaongea mipaka ya kuweka, tutajifunza pia.
Kuweka mipaka.
Unajua umuhimu wa kumsikiza ni nini? Kwamba sasa hata nyinyi muwe sasa na insurance, mjue kwamba okay, kumbe wanawake tukiwaoa wana uwezo pia wa kufanya hili swala na ndoa isilete shida. Sasa subiri tusikize mipaka anaweza kuiweka isilete shida. Utamuuliza. Ni mipaka.
Yaani kuwekeana mipaka ni lazima. Bwana mimi naolewa. Wewe huyu mwanao, yani kama tumeondoka vibaya vizuri, huyu mwanao mimi nabaki naye. Ai kama unaweza unamchukua kumchukua. Bwana mimi siwezi kumchukua mwanao, wewe nenda naye. Lakini mimi naondoka naenda kuolewa. Tafadhali muda utakayenipigia simu kuanzia muda fulani mpaka fulani ndio utaongea na mwanao.
Yaani wanawake naongea.
Yaani mtu mwenye akili zake timamu.
Sahihi kabisa.
Yeye akikupigia kwamba yani saa 5 za usiku wewe uko na mumeo, bwana mume wangu baba fulani wewe ananipigia. Tumsikilize. Anataka kusema nini? Yule ana wazazi, mimi nimezaa naye. Aidha kuna kitu kimetokea. Tumsikilize. Mimi
nitapokea mambo ya magumu. Mambo si yapo.
Na yeye si yupo mume wangu anasikia mimi ninachokiongea.
Sasa Kalama, kabla ya swali. Hapa hapa kwenye mazingira haya haya. Hivi hizo simu ziwe zinapigwa saa 2 ya usiku, sio hata saa 5. Hiyo inapiga saa 2 kila siku unaniambia bwana baba watoto.
Kwani zinakuja kila siku?
Hakuna maisha hayo.
Yaani kila siku
haiwezekani kupiga kila siku.
Kwa mfano, mimi mwanangu anaumwa. Wewe unaniambia mwanangu anaumwa. Huwezi kunipangia nipige simu baada ya siku
Iko hivi, nisikilizeni.
Nijue. Umeona shida inapokuja hapo.
Sikiza Ndio anakujibu.
sisi tunakataa.
Sikizeni nikwambieni. Yaani mwanamke ukishakuamua kuolewa na mwanamume mwingine, hutokuwa sana na mazoea na mwanamume alopita. Hata kama mwanamke
usitake
hata kama mtoto akiumwa, yaani hata kama mtoto akiumwa, mtoto si anaumwa, lazima atadili mama, bwana mume wangu.
Kwenye familia.
Subiri, subiri.
Kitu pekee ambacho
Subiri.
Mawasiliano.
Hapana.
Nyamaza, subiri, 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 subiri.
Kitu pekee tunachoongelea hapa ambacho kinaunganisha baina upande mmoja
na mwingine, ewa.
Mawasiliano.
Na bobezi kubwa ambalo bobea ni mtoto anataka mapenzi ya baba mzazi na mama mzazi yaunganike.
Kwa mtoto sasa mwenyewe anaweza akakurupuka akataka.
Anaweza akataka kutoka na mtoto na mtoto akataka na mama pia watoke. Au mtoto baba yupo mbali, mama anatakiwa mpeleke mtoto, nataka mpeleke mtoto au nimlete mtoto kwangu.
Nisikilize.
Itakuwa na amani.
Sikilizeni nikwambie kitu hapo. Kwa hapo kwa mwanamke mwenye akili zake timamu. Kuna sheria zipo tutawekeana. Mimi si nimeolewa?
Ndio.
Bwana, mimi nina kwetu. Kama huduma peleka kwetu.
Tena kuzichukulia kule.
Mimi nitaenda kufuata nyumbani kule. Au kama unamtaka mtoto, piga simu kwa mama yangu mimi.
Yes.
Ukishakupiga simu kwa mama yangu mimi, mama yangu mimi ndo atakayenitafuta.
Baba kama baba.
Jamani, jamani, subiri, subiri, subiri. Subiri.
Mawasiliano.
Subiri, subiri. Oya, nyamaza.
Ningekuwa
Cut, cut, cut.
Haiwezekani.
Tunyamaze, sikiliza. Hapa amejibu kwa namna ambayo yeye anadhani mwanamke unaweza ukaweka huo utaratibu na vitu vikawa sawa. Tusipinge bila hoja.
Ndio.
Mfano mmeongea mada ya kupigiwa simu usiku. Kasema nitaweka loudspeaker hapo tutasikiza wote. Wewe unajisikiza unasemaje mkeo anakuambia tunaweka loudspeaker? Bado utaacha kumwamini?
Muda huo nipo usiku, muda ambao mimi sipo.
Sawa, ameongelea kuhusiana na huduma.
Kwa hiyo kwa maana hiyo
Hakuna uaminifu tena hapo.
Mimi nitachoka. Mimi nitachoka, mimi Haiwezekani kila siku.
Na haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo mwanaume mwenzangu anapiga simu kwa
Kwamba haiwezekani.
Kila siku.
Kwa hiyo kwa nadharia hiyo.
Ndo sisi ugumu.
Subiri. Kwa nadharia hiyo unataka kuniambia kwamba wewe leo umemzalisha mtu, si ndio? Mmeachana, sio? Kwa kesi yoyote kama alizingua au wewe umezingua. Unataka kuniambia yule mtu asiolewe?
Aolewe.
Aolewe sasa
Sasa
mtoto kwa nini unamwachia na
Mimi kwa nini
mtoto wangu mimi naondoka.
Sikia.
Anaondoka naye, sio? Anaondoka naye, anakuwekea limit. Bwana sikiliza. Mimi naenda
Kwa hiyo limit ambayo mimi naikataa.
Kama mtoto haumhudumii, unatakije kuwa wewe hauna limit?
Sikia.
Afike miaka 7.
Basi mimi nakuwekea vikwazo.
Mukoko. Sorry, Mukoko amekuuliza swali zuri. Wewe ukimzalisha mwanamke, sawa, ikatokea sitafahamu mkaachana. Wewe ukaendelea maisha yako, pengine leo ukapata mwanamke naye akapata mwanaume. Utahitaji kutembea bado na ule mzazi mwenzako?
Sasa kuachana, ujue muda mwingine mwalimu unaweza ukaachana na mtu bado unampenda, unajua hivyo.
Sasa nakuuliza.
Naweza ndio.
Hata kama naona mke wako.
Naweza nikarudisha moyo wangu, huwezi kunizuia yule si
Ni
Kama yule hajataka.
Yule si mzazi mwenzangu.
Ni rahisi kumrudisha.
Mimi namjua vizuri.
Ni rahisi hata yeye mwenyewe.
Okay, sikia. Ili tuende mbele. Hebu niambieni nyinyi hizo hasara. Tuache sasa tuwasikize hasara na sisi tujue tunarudi vipi. Tunafanya comeback vipi? Sawa. Hem, tupeni hizo hasara za kumuoa mwanamke mwenye mtoto.
Kitu cha kwanza kabisa. Mimi naona hapo tunaleta sababu ya usaliti. Tunatengeneza mazingira kwa sababu mwanamke usimpe sababu. Mwanamke usimpe sababu tu. Yaani usimpe sababu.
Sawa, mnatengeneza
kwa sababu usaliti, kwa sababu ndo kama alivyosema ndugu yangu, kaongea vizuri. Yule mtoto anaweza akataka atoke baba na mama. Anaweza akataka mazingira hayo, baba nataka nitoke na mama. Mama nataka nitoke na baba. Mama hajampigia simu yule jamaa ili amridhishe mwanae. Mwanae afurahi.
Sawa. Hiyo sawa. Changamoto yako moja ndio umesema hasara moja ndio hiyo kwamba usaliti.
Usaliti.
Kwa njia ndio kama hizo.
Ndio.
Inawezekana.
Na amani.
Ya pili
uhusiano.
Okay, mwalimu, mimi nataka nimuulize.
Wamalize.
Mwalimu, nataka nimuulize.
Subiri basi. Kuna swali Kuna swali hata
Nataka nimuulize. Amesema kuoa mwanamke mwenye mtoto inakuwa ni chanzo cha usaliti.
Ndio.
Huyo mwanamke unayemuoa ambaye mnaita basi mechi ndio inaanza bila bila, wewe ndo mwanaume wake wa kwanza.
Haijalishi.
Je, hawezi kukusaliti?
Haijalishi.
Mzazi.
Tunarudi pale, wewe ni mwanaume wake wa kwanza, Au wanaume ambao walikuwa wa kwanza una imani nao vipi kama hakutani nao?
hata kama sio wa kwanza. Ndo, lakini sina mtoto hawana yani sina mazingira ya mtoto.
Sasa
kwa hiyo kama analeta uhuni lakini hana sababu.
Yani
kwa maana hiyo,
Kwa maana hiyo mtu yoyote anaweza kuleta uhuni.
Kwa maana hiyo
Mwanamke usimpe sababu. Sababu ipo.
Labda tumuulize swali.
Subiri, muulize swali sawa.
Kuna njia ipi rahisi ya kuwatenganisha wale Kwa na mawasiliano.
Ili iweje?
Mawasiliano baina ya mzazi
na mtoto.
Ndio.
Kuendelea
sasa mawasiliano.
Ngoja kwanza niwaambie.
Oya, kuwasiliana swali. Tuishie hapo. Kuwasiliana wale ndio moja ya kuninyima mimi.
Kwa bibi na nani?
Kuninyima mimi amani.
Na pia swala lingine kabla sijasahau mwalimu, changamoto nyingine naongezea. Kuna usaliti ndugu yangu nyingine kasema pale, lakini nyingine inakuja ukimuoa mwanamke mwenye mtoto, changamoto inakuja kwenye malezi baina yako wewe baba na yule mtoto.
Ndio.
Nakutolea mfano.
Taanza kukabia juu.
Yule mtoto mimi sio wangu. Si amekuja na mama yake.
Ndio.
Mimi naweza nikachukua hatua kwamba mtoto amekosea. Si umeelewa? Naweza nikaa nataka nimchape kama mwanangu. Si umeelewa? Naweza nikasema bwana nimpige kama mwanangu. Lakini Mama anaweza akachukia, mimi naweza nikitaka kumwadhibu na jamii yenyewe.
mama atakunja.
Haiwezekani.
Inaweza kusema anamchapa kwa sababu sio mwanae. Kwa sababu sio mwanae ndio maana kampiga hivi.
Tukubaliane kwamba katika hii mada au hili swala mwanamke ndo nguzo namba moja ya kuamua kila kitu kifanyike.
Na ndio maana tukasema ni sahihi kumuoa huyo.
Ni sahihi. Sasa ni sahihi, ila sasa inategemea ni mwanamke.
katika swali
Sasa kutegemea ndo sisi hatutaki.
Nini hamtaki mambo ya kutegemea?
Mwalimu, mimi nataka niwape hawa faida ya pili. Mwanamke umekutana naye ana miaka 20. Umekutana naye ana miaka Toka yuko sekondari ameanza mahusiano, watu chakala chakala, watu wameenda wamerudi.
nyuma.
Mpaka unakuja kufika wewe kumuoa ndo unaita hiyo bila bila, unashangaa kashatoa hizo mimba. Na ana mwanaume anampenda kuliko hata wewe ambao unajiona. Atatuliaje humo ndani?
Niseme kitu kimoja labda tuweze kukaa sawa. Swali letu tulikuwa tunauliza, je, ni sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto ama sio? Sahihi. Ama sio sahihi? Labda tuanze kushindanisha kwa hoja moja moja. Ni kitu gani unachoweza kupata kwa mwanamke ambaye hana mtoto ukakikosa kwa mwanamke mwenye mtoto?
Kwa haraka haraka
tungepata point at least moja moja kwa kila mtu atuone.
Afu tuone labda yani unaweza ukakipata kwa mwanamke ambaye hana mtoto afu ukakikosa kwa mwenye mtoto.
Kwanza respect.
Heshima.
Sawa.
Mwanamke ambaye wewe ni face unamzalisha huwa anakuwa na heshima. Alafu bado anaishi naye.
Anajua huyu ndo baba watoto wangu.
Lakini inawezekana
Wanaendelea.
Wacha endelee.
Pia na
kwanza ni heshima. Mwanamke unayemzalisha wewe atakuheshimu kwa sababu ndio uliofungua uzao.
Hilo kwanza. Alafu pia unakuwa na amani.
La pili ni amani katika namna ya ile ya usaliti ile.
Of course yes, sasa kwa sababu Sina sababu.
sawa.
Tatu, hata namna ya maisha mtakavyoendesha. Kidogo inakuwa rahisi.
Unakuwa na amani. Nini nimfanyie mwanangu? Nitamwadhibu kwa njia gani?
Ndio,
nitamnyosha kwa njia gani? Nitamfanya aende kwa
sawa. Hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukavipata kwa mwanamke ambaye hana mtoto. Utavikosa kwa mwenye mtoto.
Ndio.
Sawa. Utakosaje heshima kwa mwanamke mwenye mtoto? Hawa nao pia watatuambia vitu.
Kupigiwa simu na mzazi wake kwa muda ambao anautaka.
Dharau.
Sawa,
Sawa. Hiyo ni umekosewa heshima. Kwamba kwa nini mkeo apigiwe simu muda anaotaka mwanaume?
inawezekana Inawezekana usiseme au usionyeshe kwa sababu unampenda mkeo. Lakini unakuwa unaonekana ni sawa kwa sababu huna cha kufanya.
una
Sio umeelewa?
Sawa, sawa. Amani unaikosa katika hiyo namna, heshima unaikosa katika hiyo namna baba watoto wake anapiga simu.
Ikiambatana na amani pia unakuwa hauna, kwa sababu unaweza ukawa unahisi, unajua kwa unahisi.
Sawa, sawa, sawa.
Mawasiliano.
Hata ile heshima ya wewe.
Jamani, na nyinyi mkopi hawa ili tuje kufunika makombe.
Kwa sababu yeye alishazalishwa.
Kingine cha mwisho nachokazia, malengo mtakayopanga. Sawa, Yanatokana na watoto ambao mtakuwa nyinyi kama nyinyi mwahitaji katika maisha yako.
Ndio.
Kwanza, kuna mtu ana mpango wa kuwa na watoto watatu katika maisha yake.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Sawa. Malengo yangu mimi, utafutaji wa kwangu mimi unategemeana na kile kipato ambacho nataka kujenga na watoto nitakaowazaa.
Ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo malengo mtakayopanga yanategemeana na watoto nitakaowazaa.
Na atakuwa anaendana.
Na atakuwa anaendana na wale watoto ambao wapo katika maisha mlio.
Huwezi kupanga
Kwa maana kwamba haujajiandaa ama huwezi kulea mtoto wa mwanamke mwanaume mwenzako.
Nilikuwa sijajiandaa, najiandaa kwa mtoto ambaye natafuta na mwanamke ambaye naanza naye maisha.
Mwanaume ukipata mtoto, najua haipo katika mada kama unavyosema. Ni sawa mwanamke kuolewa na wewe mwenye mwanaume mwenye mtoto?
Yaani unamaanisha?
Yaani mfano
wewe mwanaume una mtoto. Ni sawa mwanamke kukubali kuolewa na mwanaume mwenye mtoto?
Mwanamke asio na mtoto.
Sasa kinachokuja.
Hapo sasa ni
Ni sawa sio sawa?
Mimi sasa tunakuja mimi
Subiri.
Kwa maana kwa upande wa wanawake sio sahihi, lakini kwa upande wa wanaume
Tulia, kwa sababu mimi ndo final say.
Sasa kwa hali gani kwa wanaume wakiwa na watoto, kwa mwanamke ni sawa tu kuolewa na mwanamume mwenye mtoto, ila kwa mwanamke sio sawa. Kwa sababu yale yale mnaongea mwanaume anaweza akayafanya kwa mama watoto wake, si ndio? Wewe mwanaume huwezi kuyafanya kwa mama watoto wako.
Kwa mwanaume ni tofauti.
Haiwezi kaa
Lakini si mwanaume yule yule mwenye mtoto.
Kwa sababu issue iko hivi, yule ambaye wanasema atapiga simu usiku
ndio yeye sasa.
Je, yule mwanamke atajisikiaje?
Sasa ikija mimi nina mtoto, mimi si ndo final say.
Ndio.
Mtoto si yupo kwangu. Hata ule mwanamke
Yupo kwako kwa sababu tumeongea kwamba kuna mtoto kwa mwanamke hapa.
Mtoto anakaa na mamake.
Au unawaponda na wanaume ambao wako
Hapana, nilisema hapa awali. Nafikiri tumesahau tu. Ndio maana nikakwambia huyo mwanaume sasa huyo huko ndo atapata shida yangu mimi, kwa sababu mimi ndo nataka nionane na mwanangu.
Mkeo ambaye unaishi naye.
Kwa hiyo sio sawa mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye mtoto pia.
Sio sawa vipi?
Mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye mtoto.
Mwanamke
kwa sababu wewe utasumbua mama watoto wako. Utamsaliti mkeo mpya.
Kwamba wewe umelala na mkeo usiku saa 5. Unapiga simu Nataka kuongea na mtoto.
kwa mama mtoto mwingine.
Uone kama mwanamke
Ushaambiwa mtoto anaumwa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Subiri hapa hapa tunakuja huko. Tunakuja. Subiri tunakuja.
Kwa nini?
Yaani
Subiri tunakuja. Tunakuja.
Kwa mwanaume ni tofauti.
Kwa nini?
Kwa nini?
Uje kwanza nikwambie kitu kimoja. Hapa tulikuwa tunamuongelea mwanamke mwenye mtoto. Sasa nimetaka tuhamie tu kwa upande wa yule mwanaume anayetusumbua hapa ndo tuanze kumzungumza na yeye ili tujue mwafaka wetu ukoje.
Mwalimu, mwanaume ni engine ya familia.
Mwanamke sio engine.
Mwanamke sio engine.
Nakuja hapana.
Mwanamke ni second.
Bwana kwa mwanaume bwana hayui ugumu kama
sasa
kwa sababu kwa maana ya kwamba mwanamke atavumilia hayo mabaya yote.
Kwa hiyo ni mvumilivu.
Hakuna mabaya atakuwepo hatakuwepo.
Familia inakuwa bora bila mwanaume kweli.
Teacher. Sasa hapo tunaenda kwenye mada zingine za haki.
Maana mwalimu
Mimi nachotaka kabla tujaruka, no. Hii hatujamaliza. Basi nataka utujibu hivi, nisikize. Nataka utuambie hivi. Nataka utuambie hivi ili upite na hii, si ndio? Mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye mtoto ni sawa sio sawa?
Sawa.
Sawa.
Kwa nini sawa?
Kwa nini
Kwa sababu mtu pekee tuna tofauti baina ya mwanamke Sawa.
na mwanaume. Sawa.
Sio kidini, sio kisheria, sio kwa maisha ya kawaida. Tunaelewana?
Sawa.
Mwanaume huwa ndo kichwa cha familia.
Ndio.
Huwa mtafutaji.
Ndio.
Sawa, huwa apelekeshwi na maamuzi ya mwanamke. Sawa. Tunapokuja kwamba mwanaume, sawa, tuseme mimi ndo nimeoa, sawa, Naweza, sawa, ndo nina mtoto.
Na mtoto.
Yule mwanamke anaweza akapiga simu. Sawa, Anaweza akapiga simu usiku.
Sio mwanamke apige simu. No. Wewe ndo utapiga simu. Kwa sababu kesi yetu ya mwanzo ni mwanaume ndo atapiga simu.
Anayo mtoto wa kike. Nyie mje.
No. Nisikize mimi. Mwanaume mwenye mtoto. Yaani mwanamke akiolewa na mwanaume mwenye mtoto.
Ndio.
Si ndio? Huyu mwanaume mwenye mtoto ambaye ndo tumetoka kumzungumzia kwa mwanamke ambaye ana mtoto. Huyo mwanaume atakuwa anamsumbua usiku wa manane. Kwa leo wewe ukiwa na mtoto na mwanamke mwingine na ukaoa mwanamke mwingine, utamsumbua mama watoto wako yule uliomwacha usiku wa manane.
Ikiwa mtoto anaishi kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama.
Point yetu ni kwa mama.
Kwa nini umwache?
Mtoto lazima aishi kwa mama.
Kwa mama.
Hiyo ni kawaida, tutaanza kuipinga. Ni kawaida mtoto kuishi.
Ukisema umlete mtoto kwenye yule mama wa kambo ndo tutazalisha mama.
Lakini wako vizuri pia, wanakuja vizuri. Nyamaza, tulia. Mkoko, tulia. Nyamaza. Nyamaza. Pamekaa pazuri. Bado pamekaa pazuri, mtanisaidia. Kumbe mwanamke mwenye mtoto anaweza akaolewa kama mtoto akienda kukaa kwa babake.
Sahihi.
Inawezekana.
Anafanya mambo
Hakuna shida.
Kwa mnaweza mkamuoa ila mtoto
Nimtafutie mimi nini? Sina shida naye mimi.
Sasa
kwa nini Lakini tatizo ni yule mtoto, connection ya yule mtoto.
akakaa kwa babake?
Sio sahihi kumwachia.
Kwa hiyo nyinyi mnadhani mtoto akienda kukaa kwa babake, mama yake hatakuwa utamwambia mama yake achana na yule mtoto. Sio mwanao.
Kwa sababu kitakachomfanya yule mwanamke amtafute baba wa mtoto ni matumizi. Si umeelewa?
Mtoto anakaa kwa baba.
Ndio
mama yake utamwambia usimtafute mtoto wako.
Tunarudi pale pale.
Yaani aachane na mtoto kabisa.
Akimpigia kunakuwa hamna ulazima sana.
Kinachokuja ni
Yaani yeye
yule mwanamke ambaye aishi na mtoto hapa, si ndio eh? Chochote atakachotaka kufanya juu ya mtoto wake ambaye yupo mbali, kitu cha kwanza atamuuliza mwanaume. Akisema leo nataka nikamuone mtoto, mimi nitasema mwambie mtoto wako aje hapa.
Baba mtu anataka twende out, hapana. Sawa, unless mimi na wewe twende
wote.
Yaani hizo shida zote
Hizo shida zote ni kwamba unless mtoto asiishi kwangu, akaishi kwa baba mtu.
Mimi nadhani
Kwa nyinyi mnaweza mkaoa mwanamke mwenye mtoto kwa sharti la mtoto akakae
kwa baba yake.
Wamerudi kwenye main
Kwa maana hiyo wao wamezungumza kwa upande wao kwa muda mrefu.
Huku ninyi mjazungumza sana. Sawa. Sasa sawa, tumewasikia na mpaka nimefikia hatua ya kwamba dakika ya mwisho kwamba tunaweza tukaoa lakini mtoto aende kuepusha vile vitu vidogo vidogo.
Mimi ndo nadili na mama tu. Sio na sababu
Mimi nadili na mwanangu. Mwanamke aendelee na mambo.
Sawa.
Akitaka kuja kumuona shida zake.
Sawa. Tumeona kwa upande huo kwamba hivyo ndio vitu ambavyo mwanamke ambaye hana mtoto mtafaidika naye na mwenye mtoto mtapata hasara naye. Sawa. Tunakuja kwenye upande wa hawa ambao mwanamke sasa, sawa. Tunakuja katika upande wa hawa ambao umesikia? Sasa tulieni, nyinyi mshamaliza. Tulieni, mshamaliza. Tunakuja sasa katika upande wa hawa ambao wanasema ni sahihi kumuoa mwanamke mwenye mtoto.
Yeah.
Wamesikiza, mmesikia nadhani vitu wanavyosema utaweza ukavipata kwa mwanamke ambaye hana mtoto na utakavyovikosa kwa mwanamke mwenye mtoto.
Yeah.
Sasa natamani nyinyi mkija mkituambia, mje kutuambia vitu ambavyo wanadhani tutavikosa kwa mwanamke mwenye mtoto vitapatikana vipi, ama kuna alternative nyingine ya kuvipata hivyo vitu, na faida ambayo tunaweza tukaipata kwa mwanamke mwenye mtoto ambao kwa mwanamke ambaye hana mtoto tutaipata kwa fact zaidi moja kwa moja bila majadiliano.
Faida ya kwanza, unapomuoa mwanamke mwenye mtoto, kwanza uzazi una uhakika nao. Hiyo ni faida ya kwanza kubwa. Uzazi yani una uhakika nao kwamba pale mimi nikiweka nimepata kwanza uzazi.
Hata kama sawa sawa.
Ndio naelekea huko.
Anaelekea, mwacheni nyinyi mliachwa.
Kitu cha pili.
Mtawauliza mara pili.
Kitu cha pili.
Tulia.
Kitu cha pili.
Tulieni.
Tulia. Kitu cha pili. Ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu watu wameoa wanawake ambao hawajielewi. Ndoa nyingi sasa zinakaa miezi 3, miezi 4, miezi 5, mwaka, ndoa imeisha.
Ila ndoa za masingle mothers zinadumu.
Ndoa ya mwanamke, yaani nakwambia hiyo unakufa na mtu. Nakwambia Mwanamke mwenye mtoto ukisikia ameingia kwenye ndoa, ameingia kwenye mahusiano na mtu, Mzee, kwanza anajua mwanaume ni nini.
hata bila kuolewa kwanza. lazima pambana.
Nauliza swali.
Mpaka mtu anakubali kumlea.
Save.
Unajua unapokubali kumchukua mwanamke, umemkubali na mtoto wake hata kama hujamwambia.
Na wanasema ukimpenda mtoto wake umemaliza shughuli.
Penda huo unachukua na boga.
Mambo si mtoto kakae kwa babake hapa.
Wewe mwanaume, kwanza mwanamke mwenye akili.
Yaani kuchukua boga
sio lazima umwambie kwamba mimi nimekuchukua wewe na familia yako, no. Kwa vitendo tu. Bana mtoto anaumwa, mimi ndo wa kwanza, au babake yuko mbali. Nachukua pikipiki, mtoto anakaa. Mwanamke anapata, mwanamke kishapata amani ndo maisha.
Ndio.
Ndoa zao nyingi zinavunjika kwa sababu wanawake wanaochukua
kwamba nikigusa hapo kwenye point kwamba unaweza ukawa na mwanamke mwenye mtoto lakini ukiweza kukava ile huduma kama baba yake mzazi, mwanamke hatakuwa na sababu ya kwenda kwa, hana haja ya kupiga simu.
yani wewe umemaliza, Na hiyo familia na hiyo ndoa lazima ipate maendeleo. Lazima ipate maendeleo na mapenzi ni ya kweli. Mifano ipo, washikaji zetu kibao wameoa wanawake wenye watoto, wanawahendo vizuri watoto wao wale, wanampenda mama. Ndoa ina maendeleo.
Na labda nitoe mifano. Mifano ni mingi. Ipo upande watoto wanakuwa na wanamwona baba wa kambo miayusho, upo upande pia watoto wanakuwa na wanamuona wanamkubali baba wa kambo kuliko tumeona hata kwa msanii huyu nani ya Diamond sijui Ommy Dimpoz, wanatokea kwa kubali mababa wa kambo kuliko mababa wazazi. Kwa hiyo pia inaweza ikatokea baba anakaja kwa bora na vitu vika
Na kitu chingine kikubwa sana watu hawajui kwenye ndoa, wanawake ambao hawajaweza wanajitaga wale wanajitaga bado masista du, yani mimi sina mtoto, yani hata ukiniacha leo kesho mimi napata mtu bana, wewe nani bana, mimi nzuri. Lakini mwanamke ambaye tayari ashazalishwa kwanza anajua
maji ya jioni, dakika za jioni,
kwanza anajua mume wangu sasa hivi hapa, mume wangu hapa amekoma, mume wangu wa kwanza tuligombana kwa sababu gani?
tulia,
Ndo pale anaenda kupakava, anajua nini alikosea bana. Mtu alingatwa na nyoka hata jani tu.
Kwa hiyo kwanza unakuwa na insurance ya hiyo respect ulosema unaikosa kwa mwanamke mwenye mtoto, na maana utaipata mara mbili, kwa sababu atakuheshimu, kwa sababu hatahitaji kukupoteza tena,
hatahitaji kosa alilofanya mara ya kwanza.
Na cha pili kwenye uaminifu ni kwamba hebu funga mazingira unaodhani wewe atakufanya mkeo awe katika hatarishi, kama hivyo ndio kumhudumia wewe mtoto moja kwa moja.
Yani kile kitu kikubwa kabisa kuona wewe unahudumia ile familia. Hata aje nani, uwe baba yake mzazi, hata awe na hela vipi, mwanamke ashaweka Heshima kwa kwamba huyu hapa ndo mfano ambaye amenitoa mimi kwenye njaa na amefanya leo heshima yangu imeonekana katika jamii kwamba
Ndio
Sahihi kabisa.
kweli.
mimi bado ni mwanamke.
Na hawa wanasema kwamba mwanamke sijui akiwa
Hana mtoto.
hana mtoto anakuwa hivi, yani mwanamke anachokitaka yeye kikubwa kwa mwanaume huduma kwa watoto. Yani atapopata huduma iliyosimama, yani hatamani hata kutoka nje.
Na vipi kwa yule ambaye hana huduma sahihi ya kupatia?
Sahihi.
Sasa hilo kosa tutarudi tena kwa mwanamume.
Sikia, alafu wanasema kwamba sijui baba atakuja kumpigia simu mama. Yani mwanamke mwenyewe ndo mwenye akili zake. Mimi kwamba haiwezekani kwamba mimi najijua kwamba na mume, alafu kwamba huyu nyuma huyu aliniacha na alichoniacha nakijua mimi.
Usiseme alikuacha, sema baba
Yes.
Mimi ndo baba watoto, ndo huyo baba watoto.
watoto. Hiyo heshima yake.
Hakuna mtu ambaye anaweza kurudia kosa.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Kurudia kosa hata siku moja kwamba hali yako kwamba mimi eti kwamba kule nishatoka, nishaanguka, alafu huyu huku kaniokota, kaninyanyua, alafu mimi nirudi tena huku nyuma.
Hakuna mwanamke ambaye anaweza kurudia kosa. Yes. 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 Hakuna kosa hilo.
Yani haiwezekani.
Hakuna kosa hilo.
Ile ni haki yake.
Lazima mimi ninyanyuke, na hakuna ile kusema eti sheria, sheria.
Sasa mwalimu,
Ni sheria kama tukisema kwamba ni sheria. Sheria kwamba tutawekeana mipaka. Bwana kwenye sheria pale tutaongea.
hakuna
Mimi nina mume wangu.
Kwa hiyo wewe ukipata mwanaume mwingine
mipaka kwenye mahakama. Hakuna mipaka kwenye mahakama.
Ipo. Sisi tunaona.
Mahakama
Mwalimu,
utakataa malezi yangu ya kwa watoto
Sawa.
tukiachana na
Sawa.
wangu kisa tumeachana.
mahakama,
Na kwa sisi nyie simshaongea.
Nyinyi tulieni jamani. Wanaongea hiyo coverage ya kwao.
Na Kiuswahili wanasema kwamba eti kwamba tutataka tutoke out. Sisi Waswahili hatuna ile hulka kwamba kutoana out na mpaka na mtoto na nini. Kiuswahili kwamba baba anamtaka mwanawe, mimi na mdogo wangu, bwana mdogo wangu huyu njoo mchukue mtoto mpeleke kwa babake.
peleka kwa babake.
Au kama hivi likizo, bwana mtoto, baba mimi namtaka mwanangu likizo, sawa ataletwa. Mimi nitamwita mdogo wangu, mdogo wangu ndio amchukue mwanangu, au kamchukua kwa bibi yake, nenda sehemu fulani kwetu, si unapajua, si ulishanioa kwetu, si unapajua, mimi nitampeleka sehemu
Au kamchukua kwa bibi yake.
Yaani hapo.
fulani, wewe ndipo kamchukue pale.
Lakini mshawasiliana.
Sasa kwa
Mshawasiliana.
Na mume wangu anajua yale mawasiliano.
Yaani nyinyi ndio hamtaki hata ile.
Yaani mshawasiliana.
Yaani
ambacho hakitaki hawa haiwezekani.
mwalimu.
Yaani hawa ingekuwa ndio.
Katika ulimwengu wa watu wa kawaida haiwezekani.
Umesikia bwana picha?
Mwalimu.
Kwa sababu mawasiliano ndo sababu.
Sawa, subiri. Mimi nataka mpaka wao wamemaliza.
Sisi hatujamaliza.
Nataka mpaka wao wamemaliza.
Wamalize.
Kwa nadharia hiyo ndugu zangu hapa wameongea pointi nyingi sana ambazo ni strong. Mimi nahitaji tu kucement. Twende mbele turudi nyuma. Sawa? Hii mada, sawa? Mwanamke ndo controller kila kitu. Sio, umeelewa?
ndio.
Yaani kwenye
Dadangu pale amesema kwamba mwanamke yeye ndo ataamua. Bwana sikia, nataka kumuona mwanao. Sawa? Mdogo wangu fulani mpeleke kwa babake.
Yes.
Na mpeleke kwa bibi yake kamchukulie pale. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata ukisema leo hii umuoe mwanamke ambaye hana mtoto, kama hayuko matured enough, kichwani hamna kitu, utasalitiwa.
Yes. Yes.
Sio,
Ndio.
Ndio.
umeelewa?
Hautoheshimiwa.
yaani ngoja tuweke sawa hapo kwenye kusalitiwa.
Huyo subiri, subiri, subiri tumalize.
Hapo kwenye kusalitiwa ngoja tuweke sawa.
Relax. Relax. Relax.
Tulia kwanza.
Nyie moja ya point yenu ambayo mliongea kwanza, kama nitakuwa sijakosea, issue ya nini? Ya usaliti.
Usaliti na ni kubwa.
Sasa hapo ndo nataka niweke
Sawa?
Tulia sasa,
vizuri hapo kwenye
Sawa.
tulia.
kusaliti hapo.
Mimi nadhani yote kwa yote mwanamke ndo anatakiwa awe controller.
Kweli.
Bwana, 1 2 3 hivi staki, hiki nataka.
Sasa haya, huo upande wa ni sawa kuoa mwanamke mwenye mtoto.
Tulee mtoto. Basi. Sahihi.
Wameongea faida nyingi sana na wameongea kwamba mwanamke dakika ya mwisho, hii mada tunaiongea, lakini mwanamke sasa ndo anakuwa muhusika kama mkubwa.
Namba moja.
Ndio.
Mwanamke na huyo baba watoto wake. Maana huyu anakuwa kama mbuzi wa kafara, wanatakiwa kuoa ama sio, yeye mbuzi wa kafara.
Yes.
Ila baba watoto huyo mwanamke anataka kuolewa na mwanamke.
Na ndio.
Wanaume tulitoa swali zuri la kuwatega ili kuwafundisha wanaume wengine. Wao wakiwa na watoto watataka kuwasumbua mama watoto zao wakiwa washaolewa.
Sasa hapo ndo nilisema hivi.
Umeona eh? Sasa inakuja kuonekana kwamba pia hata mwanaume unayemzalisha mwanamke, kuna haja pia kama unamheshimu mama watoto wako,
Yes.
Ndio.
basi utapenda kumuona akistawi kwa sababu ndio mama wa mtoto wako. Hutokubali kuona anaendelea kufanyaje?
Kuharibika.
Kuharibikiwa. Kwa hiyo hutokubali kumharibia ndoa zake kimakusudi ama hata kibahati mbaya.
Sahihi kabisa.
Kwa usikivu unatakiwa. Lakini pia wewe mwanamke, kuna muda una mawazo kama wanavyosema ndugu zangu kwa upande ambao hawataki kuoa, lazima pia uwe na mipaka ya kuweka kama unahitaji kumove on.
Kweli.
Kabla sijafunga, nataka nifunge na jambo moja la hawa kutoa ujumbe mfupi tu. Hawa ambao ni sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto watoe ujumbe kwenu nyinyi watazamaji, na wale ambao sio sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto watoe somo pia kwa nyinyi watazamaji. Sasa ni kitu gani ambacho sijajua nani ataongea katika upande wenu, lakini ni kitu gani unaweza ukawaambia wale watu wenye dhana ya kwamba sio sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto?
Kwa upande wangu kama mtetezi wa hoja ya kuwa na mwanamke mwenye mtoto, yani hilo ni swala ambalo cha kwanza mwanaume inatakiwa usiogope kuwa na mwanamke mwenye mtoto, lakini lazima ufate sheria, ufate mbinu.
Ndio. Ndio.
Ujue duniani kuna mbinu.
na sheria ambazo zinamfanya mtu aende sehemu au aweze kupamudu.
Sahihi.
Cha kwanza, kabla hujaingia kwenye mahusiano na mwanamke mwenye mtoto, lazima umjue vizuri.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, wanaume ambao umetokea kumpenda mwanamke mwenye mtoto, usianze kutanguliza hisia za kutongoza. Kaa karibu uanze kumfahamu. Ndio.
Mfahamu vizuri. Jambo la pili, usiwe na wivu ambao hauna manufaa. Ujue wivu umeandikwa hata kwenye dini, yani lazima mwanaume uwe na wivu, lakini ukizidi ni dhambi.
Sahihi.
Kwa hiyo mwanaume
Kwamba kwa maana sasa ukioa mwanamke mwenye mtoto kuna baadhi ya vitu ujue kabisa huwezi kuviepuka na uwe aware.
Hawezi kuviepuka.
havizuiliki kama watu, yes, ya kawaida awe ni yapo tu.
Kama hiyo mawasiliano, kuonana.
Yapo
Hata mtu wewe, hata kama ana mtoto, waache uoga.
Waache uoga, waache uoga watoto wadogo.
Wanaume wasio waoga.
Nao wawe machua sasa.
Mwanaume anatakiwa usiwe muoga. Alafu katika sehemu ambayo watu yani hawajui tu, ukioa mwanamke mwenye mtoto una enjoy, anajua hivi vitoto vyenu mpaka kucha zimekuota, mpaka ukiambia oh nikate kucha, mwanamke mwenye mtoto anajua mume wangu sasa
2000.
Na ndio wengi waliokuwa na watoto.
hivi kucha
Kwamba kuna mambo mazuri, au sio?
unapata raha. Wenyewe tunaita
Yale mambo ya kusuguliwa miguu kwenye beseni, kupepewa na kipepeo, kusigwa.
mawada, anajua, sio mpaka umwambie. Ujue kuna mtu mpaka umwambie, ila yule anajua.
Hawa sasa wanavoogopa watakwambia kimuona kishakubuka afanya yote kwa baba watoto wake hapa.
Na ndio maana wanakaa ndoa zao za miezi miwili.
Sawa. Kwa hiyo hilo ndo analowashauri bana wale watu wote ambao wanadhani kuoa mwanamke mwenye mtoto ni kitu kibaya, basi kawaambieni kwamba ni kitu kizuri, lakini tu zingatia namna unavyoenda kuapproach hilo swala.
Fuata njia. Yeah.
Hakikisha unamjua vizuri, lakini pia ni mtu mzuri, na wewe mwanaume usiwe muoga.
Yeah. Yes.
Unaweza kukuta mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo huyo mwenye tabia njema kuliko ambaye hawana watoto. Kwa hiyo wanawake ni wale wale, itategemea tu na wewe unawezaje ukasimamia hayo mahusiano yako.
Akafanya maisha yakaenda. Yes.
Sasa tuwasikilize nao pia wale wanaosema wanawake sio watoto, mwanamke mwenye mtoto sio vizuri kuoa, na wanasema kipi? Nani anaweza akasema mtachangia changia kidogo kidogo kidogo? Unatuambiaje? Unawaambiaje sasa? Waangalie kabisa kule, mimi sitaki niangalie wale kule, kamera yao ile kule. Waambie.
Bwana. Hao wanasema sisi ni waoga. Sisi sio waoga. Sisi tuna akili. Sisi tuna akili. Umeona bwana, na hakuna kitu kizuri.
Anapenda kupigiwa.
Hakuna kitu kizuri kama kuanza moja. Umeona bwana, sio unamuoa mtu ana mtoto mmoja, ina maana hiyo moja bila. Sisi sio wajinga, tukubali hiyo. Sisi tunataka tuanze vitu vipya. Tuanze wote, tumalize wote. Sio unamuoa mtu moja bila, uanze kuchomoa iwe moja moja, iwe mbili moja,
Au kila siku wanaoa.
mpaka mechi imeisha, wewe ushachoka.
Kwa hiyo unawaambia,
Bwana, sisi tunaanza moja.
lakini katika huo usemi wako ulisema kama mtoto akipeleka nyumbani kwao wanawake wasikuogope, unaweza ukaoa.
Of course yes. Yani sisi hapa tatizo letu ni kwamba vipi? Sisi hatutaki mawasiliano kati ya mwanamke na mzazi mwenzie. Hicho ndo kitu sisi hatutaki. Mimi nataka nikikuoa, kama una mambo yako yabaki huko huko ambako yalikuwa. Kama ulizaa na mtu, mtoto akiwa kwa baba yake, sisi kwa sababu tunajua hakuna connection yoyote kati ya baba yake na wewe. Kwa hiyo mimi nitakuwa nadili na wewe tu. Huna sababu ya kumcheki wewe mzazi mwenzio, kwa sababu kama mtoto yupo kwake, matumizi yapo kwake. Kwa hiyo mimi nadili na wewe vizuri, tutakuwa tumetulia. Sasa hapo ndo tunafanya maisha yetu.
Bwana, na unajaziaje?
Nashauri kitu kimoja kwa mwanaume anajitafuta, ndo kwanza anaanza maisha ya ndoa, mtafute ambaye naye anaanza kwenye ndoa. Tafuta mtu ambaye huna mtoto ili kuepuka changamoto za maugomvi, malumbano, wivu usiokuwa na msingi wa hapa na pale.
Exactly.
Na kushauri, tafuta mwanamke ambaye anaanza kama wewe, tuanze pamoja.
Bwana, umesikiza hayo?
Au kila siku wanaoa.
Tulia. Bana, umesikiza hayo ni maoni yao kwa wale wenye upande ambao si sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto. Wameongea kwamba inawezekana akaja kuoa, lakini kama atahakikisha mawasiliano ya baba watoto na mke wake mpya hayatokuwepo, mtoto akakae kwao huko, mawasiliano asiwepo, anaweza akaja akaoa.
Yes. Hamna shida. Yes.
Lakini pia wamezidi kukazia, ikitokea wataoa kama mtoto ataenda mbali, lakini bora uoe mwanamke unayeanza naye mwanzo. Yes, hayo yote wameweza kuyaongea na uhakika umepata mengi sana kutoka katika mada yetu ya leo, na kuna mengi umejifunza. Bado nakusihi tuandikie maoni yako wewe ama jibu lako wewe. Je, ni sahihi kuoa mwanamke mwenye mtoto ama sio sahihi? Utupe sababu, lakini pia kama kuna kisa na mikasa viliwahi kutokea na vimekubadili mtazamo, pia unaweza ukatuhadisia kama ushawahi kumfumania mzazi mwenzako na mzazi mwenzako anapasha kipolo, ama kama upo katika mahusiano na mwanamke mwenye mtoto na una enjoy kuliko ulivyokuwa katika mahusiano na mwanamke Ambaye hana mtoto pia tuandikie, tuendelee kujifunza. Ulikuwa na mimi Mombe Crispin, nilikuwa na wanaume katika kilinge chao, lakini walimkaribisha hapa mwanamama mzuri pia sana, akatuambia mambo mazuri bwana. Wanawake wenye watoto wana nini kusingwa, utapata mambo mazuri. Ukiwa wanawake wenye watoto utapata mambo mazuri, utajiona huko pepo.
Wanajua mambo.
Hadi wiki nyingine ama hadi wiki ijayo, wakati mwingine tutaonana tena mimi na wewe. Nikuage tu, bye bye.
Igwe igwe igwe.
Igwe igwe ndoa za masingle mothers zinadumu.
Ndoa ya
Anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo mwenye tabia njema.